Ni upi? Kwaya yangu imeimba vizuri, mwimbieni wimbo mpya. Tumalizie na hilo swali, wimbo mpya ni upi? Ni huu uliotungwa jana Jumamosi. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wimbo mpya ni upi? Wimbo mpya ni kuimba kwa furaha, shukurani na shangwe na mashangilio. So, unashindwa kuelewa mwanakwaya anaimba amenuna. Una nini? Unajua ukiingia kanisani usiwaze akaunti yako, usiwaze kopo la chumvi, usiwaze watoto. Mlango wa kanisa maana yake nini? Ya kwangu yote na yaacha, naingia nikutane na mwenye majibu. Dunia hutaiweza, hata ukipata mahela yote, dunia haina majibu sana. Kwa wimbo mpya ni kuimba kwa kuchangamka. Sasa unakuta wimbo ni mzuri kabisa, watu hawaimbi vizuri. Shida ni nini? Haya e moyo wangu. Inaanziaga hapa chini, haya inaenda ngazi, haya e moyo wangu imba kwa furaha kumwimbie Muumbaji mbingu na dunia zote
Kwa nini? Yaani wewe unashangilia tu ile timu inayofungaga kwa bahati nasibu ikifunga. Na kwa sababu inafunga kwa bahati nasibu, siku ikifunga hatulali. Lakini sisi tuliozoea ushindi, tukishinda ni kawaida. Sasa ikishinda timu ndio nashangilia, lakini kwenye kwaya unashangilia. Kwa hiyo kinubi, tegemea kinubi ikae hivi. Sasa unaitwa kinubi, unaitwa kwaya ya nota, unakuja hapo unapiga mlende. Vipi bwana? Changamka, imba kwa furaha. Wimbo mpya ni upi? Ni kuimba ukiamini na kutegemea Mungu. Sasa mwanakwaya, uko mwanakwaya mzuri mzuri kabisa, mzuri wa mwili, mzuri wa akili, mzuri wa sura, mzuri wa kila kitu, mzuri wa sauti, mzuri wa kupiga gitaa, lakini humwamini Yesu Bwana. Huo wimbo wako hata kama umetungwa jana ni wa zamani. Mwamini uje. Mungu niumbie imani ipate kuzidi imani izidi.
Nipate na utajiri usibishi. Mwanakwaya, unaonaje askofu akiwa anahubiri hapa, kumbe haamini Mungu yupo, haamini baraka zipo, haamini ushindi upo, anatufaa kweli? Sasa na wewe mwanakwaya, amini, tegemea, ukiimba kwaya Mungu yuko na wewe.
Wimbo mpya ni upi? Ni kuimba kwa akili na kwa roho, kwa ustadi na kwa uzuri na sauti.
Kila siku mimi nawaambia, mnaonaje mimi hapa nikasema si wote mngetoka hapa msema mzee amevuta bangi ya wapi wewe?
Ukiimba tusikie maneno, sio mungurumo, na kila neno silabi ionekane.
Mungu wetu ndiye Yehova, silaha tena ngao, akakingia yeyote yatuwarayozi atufiwaka.
Neno tusikie tena kwa ustadi na kwa akili na kwa roho. Wimbo mpya ni upi? Kuimba ukitubu.
Unajua kwa nini sisi wachungaji huwa tunasema
dhambi zako zote zimesamehewa?
Kwa nini tunasema zako? Kwa sababu tumefundishwa
mazagazaga yako, udhaifu wako. Unapoandaa ibada Jumamosi, tubu. Na hiyo ni Biblia, sio Uluteri. Kuhani ajitakase kabla hajaingia madhabahu, ili awe na mamlaka ya kuambukiza wenzake moto.
Na ndio maana madaktari wana sanitize kabla ya kufanya operation, sababu hata wao wanaweza wakawa na contamination, si wanadamu, wanajiweka sawa sawa. Sasa na wewe unapoimba kubali kutubu, kujitakasa.
Wimbo mpya ni upi? Ni wimbo unaojitoa, kutoa na kujitolea kwa Mungu.
Usitoe sadaka unanung'unika. Na kila siku tunagombana na wanakwaya. Katika watu ambao sio watoaji ni wanakwaya. Hata hizi harambee tunakwamishwa na wanakwaya.
Nywele 50,000, gauni 70,000, viatu 100,000, sadaka ni ngumi tu,
unadanganya, unakuja unacheza na kiuno na mabega, unaweka hewa, shindwa kwa jina la Yesu. Sasa hivi kanisa linajengwa na wazee. Kule kwenye jumuiya hawana sadaka. Kwanza hawaji. Mafundi mitambo hawa sio wapiga vinanda.
Saa ya utoaji anajifanya wayo amenyofoka na
Mungu mtupu, huna sadaka.
Lakini vocha ya kumtumia Fatuma anayo. Mpende Mungu kwa maneno na kwa vitendo. Huko ndio kumwimbia. Wimbo mpya ni upi? Ni kuimba ukiomba. Najua mngekuwa mnajua faida hizi nyimbo, ninyi ndio mngekuwa mna majibu kuliko sisi. Chini ya mwaloni alifanya hivi, na wewe ndugu fanya. Unaonaje ukifuata huo wimbo huo peke yake tu, achana mingine. Ukiufuata tu huo umetoboa. Na mtaimba sasa hivi, kama mliandaa mwingine, shauri yenu. Leo mtaimba mbili. Leo mtaimba mbili. Chini ya mwaloni wakati tunatoa sadaka, na huo wakatanta. Usiwe mhamasishaji asiyehamasika. Mhamasishaji asiyehamasika. Mkemeaji asiyejikemea. Kwa kama unatupa ujumbe, na wewe uishi. Kama unatupa imani, na wewe uamini. Kama unatuelekeza kwa Yehova, na wewe umfuate. Sasa huo ndio wimbo mpya. Bwana asifiwe. Na la mwisho, wimbo mpya ni kuimba ukisifu na kutukuza Mungu. Tena hapa msaidizi wa askofu na mkuu wa jimbo, kanisa lianze kuangalia nyimbo. Nyimbo nyingi wanangu hazimsifu Mungu, ni tarabu. Unajifanya wewe mzuri, utakufa tu, utakufa hata kama tajiri, utakufa hata kama una cheo. Umeniimbia nini sasa? Kwa sababu uwe na cheo siwe na cheo, uwe tajiri siwe tajiri, uwe mzuri uwe zedi. Nyimbo hazimtaji Yesu, hazimtaji Yehova, hazitaji Roho Mtakatifu, hazitaji msaada wangu huko wapi. Muwe makini na nyimbo mnazotunga. Mnaimba wimbo kanisani sio wa Kikristo kabisa, mwanzo mwisho. Angalia nyimbo hizo kwenye kitabu. Mungu ni pendo, penda. Unaona hapo? Unaona? Unaona? Mungu anataja. Alafu inakuja mimi sasa. Nipote katika. Unaona hapo? Unaona? Inakueleza Mungu ni nani? Mwanadamu ni nani? Alafu anakuja kipande cha tatu, msaada. Akaja kuniko. Unaona hapo? Alafu akisha nikomboa kinafuata nini? Sababu na tu. Nyimbo hazina Yesu, hazina Bwana. Umekosana na mwanakwaya mwenzako, unatunga liwimbo, shetani amejaa. Lile kanisa la wenzetu, lile kanisa la wenzetu, kwaya ikitunga wimbo unapita kwa father, ili father aangalie maudhui na theolojia na utamaduni wa kanisa. Na sisi kuna kwaya ilitunga pale kijijini, ikatunga wimbo ule mnafahamu, siku ya Christmas, sema mama Jusi walimwacha mtoto wao Jusi nyumbani, wakaja kwa wewe unang'ang'ania wanao. Ile mama Jusi haina maana ya mother. Ile mama haina maana ya mama.
Na mkishauriwa msiwe na shingo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemwimbia ni Mungu mkubwa, mwenye mizungu mingi, ana nguvu zote, anaokoa, ni wa uhakika. Tunapomwimbia tuimbe kwa imani na shukurani na uhakika, kwa sababu tunamwimbia mwenye uwezo wote kimwili na kiroho. Tusimame tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, umetupa fungu jema la kuimba mbele ya kiti chako cha enzi. Tupe sauti nzuri, akili na nguvu, tukuimbie wimbo mpya, na sisi tutakasike, tuponywe, tuokolewe na kuimarishwa katika kuimba kwetu, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tunapoenda kutoa fungu la 10 chini ya mwaloni.